Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Mahali popote ulipo naendelea kunifuatilia na kunitazama. Ninayo tena furaha nyingine ambayo Mungu ametupa, ametupa kibali, ametupa uzima, pia ametupa afya njema kabisa tena ya kuweza kukutanika mahali hapa na kuweza kujifunza neno la Mungu. Leo sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, ila kuna mwendelezo fulani niliyokuwa nataka niuendeleze. Kuna siku niliweza kutoa somo lakini halikuweza kufika mwishoni, na baadhi ya watu nimekuwa nikipokea meseji wanasema, hebu malizia kile ambacho ulikuwa unakizungumza ili angalau watu wapate kuelewa. Ile siku nilikuwa nazungumzia kuhusu maadili ya watoto kupungua. Kwa nini maadili yamepungua? Maadili yamepungua, maadili ya watoto yamepungua. Nilijaribu kugusa nikasema ya kwamba moja ya changamoto ambazo watoto wa sasa hivi, kwa nini maadili yanakuwa madogo? Maadili ya watoto yamepungua au watoto wameishiwa maadili ni kwa sababu ya malezi ya wazazi. Moja ya changamoto ambayo inakumba sana sasa hivi kwenye ukosaji wa maadili mazuri kwa watoto ni walezi. Sasa imekuwa changamoto ni kwamba sasa hivi tunaona tuna vijana, tuna mabinti, tuna watoto ambao tayari umeshaona kwamba huyu mtoto tayari yupo katika kujilinda yeye mwenyewe, ana uwezo kutoka nyumbani muda wowote na kurudi muda wowote ambao yeye mwenyewe anautaka. Sasa moja ya changamoto ni kwamba je, anapotoka mfano tukichukua mtoto wa kike anapotoka nyumbani anaenda sehemu, wakati mwingine mtoto wa kike anatoka na katika kutoka huko anaenda kwenye maswala yake. Je, wewe mzazi una taarifa? Hauna taarifa. Mtoto ametoka tu, ameenda, haupo ule ulinzi wa kama mzazi kumchunga mwanao. Sasa tukija upande wa wavulana, jua nguzo kubwa sana ya nyumba mara nyingi inakuwaga ni nguzo ya wavulana. Sasa huyu kijana anapotoka nyumbani anaenda kule nje ya nyumba, anapoenda kukutana na makundi mengine. Niliwahi kuzungumza nikasema, moja ya vijana wanapotoka ni kwa sababu ya makundi wanayoenda kukutana nayo kule mitaani. Sasa anapokutana na lile kundi kule mitaani, elewa wewe kama baba ulikuwa haumpi mtoto wako msingi. Anapoanza kutoka nje ya nyumba, anapoenda kule mitaani, anaenda kukutana na mafunzo mengine, anaenda kukutana na kundi ambalo litamfanya aone haya ndo maisha sahihi, aone kumbe tunaishi kwa design hii, kwa sababu wewe mzazi umeshindwa kumlea mtoto wako, umempa uhuru, umempa nafasi kubwa ya kujitawala. Ndo leo tunakuja kuona tuna vijana wa ovyo, tuna vijana wa wezi, tuna vijana ambao hata jamii inawashangaa kwa sababu ya malezi ya wazazi. Mzazi usipokuwa na malezi mazuri kwa mwanao, mwanao elewa, akishatoka nje ya nyumba, anapoenda kukutana kule mitaani, yale makundi atakayokutana nayo, utaona mwanao kwanza anaanza kubadilika. Kama alikuwa na adabu nyumbani, unashangaa mtoto anaanza kubadilika. Kwa nini mtoto anabadilika? Anabadilika kwa sababu ya makundi anayoenda kukutana nayo kule mitaani. Anabadilika kwa sababu ya muda mwingi anakutana na yale makundi, anakutana na mafundisho mengine tofauti na ya mzazi. Mtoto anapotoka tu nyumbani, anapoingia barabarani, elewa tena pale anakutana na kila aina ya mtu.
Kama alikuwa yupo kwenye msingi mzuri, usipomwekea ulinzi, usipomwekea limiti ya kutoka, usipomchunga kwa nafasi kadhaa, akae nyumbani, ukimpa uhuru wa kutosha, anajinafasi yeye mwenyewe, elewa anaenda kukutana na vitu vingine ambavyo vitamjenga, lakini katika kumjenga vitamuharibu na vitamtengenezea picha mbaya na vitamfanya aonekane mtoto wa ajabu kwa sababu ya malezi anayokutana nayo kule mitaani. Na kuna vijana wengi wanafanya vituko nje ya nyumba na wazazi wao hawajui. Unakuta kijana anakunywa pombe, unakuta kijana anafanya kila kitu kibaya kule mitaani, kwa sababu anarudi nyumbani usiku, muda tayari umeshaenda, ni usiku, hakuna mtu atakayemuona. Unakuta mtoto tayari ameshaandaliwa chakula, kipo chumbani kwake. Unakuta mtoto tayari kila mazingira ameshaandaliwa. Sasa anatoka kule tayari ameshakunywa mbili, ameshakunywa tatu, anaingia kulala. Kesho yake asubuhi akiamka yupo vizuri. Nani atakayejua? Ni malezi ambayo wazazi mmeyatengeneza kwa watoto wenu. Ni malezi ambayo ukija kuangalia upande mwingine mtoto yanamharibu. Watoto wa sasa hivi kizazi hiki cha 2000 leo kinamiliki simu mapema sana, mapema sana. Mtoto yuko darasa la 6 tayari ana simu, yupo darasa la ngapi tayari ana simu. Sasa huu mtandao tayari unaanza kumbadilisha. Mzazi usipokaa naye mapema, mtandao unaanza kumbadilisha, yaani anaanza kuendana na kitu anachokiangalia kwenye simu kuliko kile unachomfundisha wewe. Sasa hiki wazazi kutokaa na watoto wenu vizuri na kutokuwapa limiti, kutokuwachunga watoto inawapelekea leo hii watoto wanakuwa wako huru, watoto wanajinafasi, watoto wanakuwa yani anajiamulia yeye mwenyewe kufanya. Sasa imefika stage kiasi ya kwamba mtoto ana uwezo wa kumwamulia baba yake kitu chochote au mama yake, yani ana uwezo wa kufanya jambo lolote mbele ya baba, mbele ya mama. Ni kwa sababu ya utawala mliompa. Mmempa nafasi kubwa sana kiasi ya kwamba anaamua kujitawala yeye mwenyewe. Mama ana uwezo wa kuzungumza kitu chochote, mtoto akamjibu chochote anachojisikia kwa sababu ya uhuru, eti mwanangu, mwanangu, mwanangu. Sasa hii ya mwanangu, mwanangu hii inawafanya watoto wanakuwa wajinga, inawafanya watoto wanatoka kwenye msingi wa kuwaheshimu wazazi, wa kuwaheshimu ndugu. Ni kwa sababu ya malezi. Mtoto ukishatengeneza msingi mzuri kwa mtoto wako, ukishatengeneza msingi mzuri kwa mwanao, elewa huyu mtoto wako atakuwa nguzo kwa jamii, ataheshimika, atapendwa na kila mtu. Ila mtoto tu akishatoka kwenye mstari ambao baba hautaki kuutengeneza, mtoto anakuwa changamoto kwa jamii. Tuna vijana wengi sana kule mitaani, wote ni wavuta bangi, hawawezi hata kusaidia jamii. Tuna vijana wengi, tupo vijana wengi kule mitaani, lakini hata ukitokea msiba kwenye mtaa, vijana hawashiriki kwenye mambo ya kijamii, hawapo. Yani ni kwa sababu ule ulezi haupo ndani, hawaambii watoto kwamba kuna moja mbili tatu, hawapo. Unakuta vijana wapo kwenye vikundi vyao, kwenye nini, kwenye vijana wengi wako kwenye vijiwe vyao vya bodaboda, yani ni ovyo tu, ovyo tu, hamna hata jambo jema ambalo linaweza likatendeka hapo. Sasa leo nimeamua kukukumbusha wewe mama, hebu mdhibiti mwanao, sawa, mpe nafasi, lakini angalia hiyo nafasi unampa Kwa mazingira yapi au majira yapi. Unaweza ukampa mtoto nafasi, ni mtoto wako nampenda, lakini kumbe unamharibu. Kule kumpa nafasi ya kujitawala, ya kuwa yeye anajiona yupo huru, kumbe tayari unamharibu kwa sababu ya kile anachoenda kukutana nacho kule mtaani. Kinaanza kupanda mbegu nyingine ya uovu, kinaanza kutengeneza msingi mwingine wa msingi mbaya. Sasa anaanza kukua na ule msingi kwa sababu ya mzazi umempa nafasi kubwa ya kujitawala na kuwa huru yeye mwenyewe bila kuweka mkono wako wewe mwenyewe, kuweka msingi wako wewe mwenyewe. Inakuwa changamoto sana kwa mtoto. Kwa hiyo angalia we mzazi, baba, mama unayenisikiliza hapo sasa hivi, hebu jaribu kuchunguza familia yako, ya mwenendo ya watoto wako ipoje. Kama ukishaona mabadiliko yapo ya mtoto wako, hebu jaribu kumweka kwenye msingi ambao upo imara, ili awe kwenye level za kupendwa na jamii na ndugu na marafiki wengine ambao atakuwa pia ni msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo tengeneza msingi mzuri kwa watoto wako, tengeneza msingi mzuri kwa familia yako, na mimi nitakaa kwenye mstari ambao upo vizuri. Mungu akubariki sana. Amen.